Unaona aje baby, nini si place iko tu fiti ama?
Sasa hii place unataka tufanyie nini?
Ah, sasa tukiwa bana.
Changa ujinga.
Aiza tu ni dakika 2.
Sasa hapa chini wewe kichwa chako iko sawa?
Acha nikwambie hapa hivi hata nini unaonaje hapa hivi kwanza kuna matawi hivi. Sasa tu bwana, acha tukiwemo tu bana.
Acha hiyo mchezo yako.
Bana kichwa tu basi.
Wewe toka.
Dakika moja tu bana baby kwanza.
Eh, nitakugonga hapa saa hii kesho.
Iza. Na kwanza venye cheki. Achanga hizo bana. Wewe nini cheza tu kiwembe tewe. Unaona? Angalau tu kwanza hapa hivi.
Alafu watupate.
Nani atatupata kwa hii place? Cheki tu kwanza nini venye iko fiti hivi bana. Kiasi tu basi.
Acha hiyo mchezo yako.
Hapana bana. Cheki bana, nini kiasi tu hapa hivi.
Okay, fanya hivi nakupea 1 minute. Alafu ukishamaliza tunaenda. Unajua hii place ni watu wanapitia.
Sawa.
Okay.
Vivian ni nani? Hapa ndio kwa mjomba. @orudomakalame. Eh? Dakika moja. Mtoto ameharibika jamani. Dakika tu moja peke yake. Okay. Dakika moja. Ah! Vivian. Vivian mtoto yangu. Ah. Papa. Ah! Sina hafu sifula miromo nyasaye mulala. Yaani dakika moja tu, dakika moja mtoto ametoka kwenda kwa mjomba wake. Hadi dadi, yani mbio kabisa kana kwamba ni gari ambalo limeongezwa oxygen na fuel na carbon monoxide. Ah! To. Haya, orudomakalame. Yaani kazi ya huyu msichana, kazi ya Vivian mtoto wangu ni kutoka kwa mjomba. Kwa mjomba ni dakika moja. Ah!
Eh, dad.
Eh?
Unaosha vyombo kwani unataka kunini?
Yaani wewe kwani umetoka saa hizi tu umeshatoka umesharudi.
Hapana.
Na hizi vyombo walikula watu wa Githeri walikuja hapo kwa hii boma. Jana wamekuwa na mambo ya kanisa hapa. Umeona venye Pastor Ezekiel amehubiri vizuri.
Nime sasa si nimeenda kwa mjomba lakini sasa unaona mvua vile inakaa weather nisingefika. Nimefika tu hapo mbele na nikaamua kurudi.
Sasa nitolee kiti nje dakika moja tuongee.
Dakika moja? Unamaanisha nini?
Dakika moja tuongee, toa kiti nje.
Dakika moja.
Toa kiti nje. Weka hapa, weka hapa kiti tuongee hapa hapa. Hey. Haya. Sasa asante sana Vivian. Bas.
Kwani dadi dakika moja unamaanisha nini?
Dakika moja mimi sijamaanisha kitu. We songa hapa tu, songa hapa karibu. Mimi nimekuambia tuongee na wewe dakika moja. Kwa sababu umetoka kwenda kwa mjomba wako dakika moja. So ikiwa ni dakika moja, wacha ikuwe dakika moja. Mimi ni mjinga, wewe ni mwerevu. Okay, sawa.
Mjinga aje?
Sasa wewe niambie ulikuwa umeenda kufanya nini kwa mjomba yako?
Si nimekwambia nenda kwa mjomba tu kuenda kumtembelea. Kwani huwezi tembelea watu wa huko?
Hiyo sitaki. Kwenda huko hakuna shida.
Na sasa mbona?
Lakini sasa kwenda shughuli ya dakika moja hiyo ndio mimi sitaki.
Ehe.
Kwa hii boma venye niko hapa hivi.
Na dakika moja inamaanisha nini?
Shughuli ya dakika moja hiyo ni kama are you taking me like I'm your children? Am I your children?
No.
If no, am I your children?
Lakini hiyo dakika moja mbona sikuelewi?
Wewe. Usinifanye nifanye kile ambacho nilifanya mama yako.
Sasa dadi shwari.
Kwa sababu mimi wakati umetoka hapa umeenda kufanya vyako dakika moja. Nasema dakika moja.
Kwani hii 1 minute?